Ashaanza kutembea na wanaume. Ah bwana, au macho yangu. Ngoja. Ah, ndo yeye. Ndo yeye kabisa, ndo yeye. Ngoja. Wewe Mungu, twende kamwone mdogo. Wewe njoo. Ah. Oa, eh?
Nini tena?
Unaona mdogo kusema na mwanaume yule? Kimbia, toka.
Odi.
Odi.
Odi mwenyekiti.
Karibu.
Asante.
Oh, karibuni mwana.
Asante bwana.
Asante, asante, tunashukuru.
Karibuni, karibuni.
Habari yako bwana mwenyekiti?
Nzuri bwana. Oh, kwema.
Salama, shikamoo.
Maba, karibuni sana jamaa.
Haya, asante, tunashukuru.
Asante.
Mimi ngoja kwanza nikae kwenye kigoda hapa. Haya, njoo.
Haya, asante.
Haya, za nyumbani za siku mbili tatu.
Salama, salama.
Karibuni.
Asante.
Haya, asante.
Aha.
Bwana mwenyekiti, sisi tumekuja.
Ah.
Ndugu yangu ana changamoto kidogo. Kwa hiyo hebu msikilize.
Kama changamoto gani baba?
Mimi na changamoto moja.
Ah.
Kuna mdogo wangu leo siku ya tatu simuone, amepotea. Nimejaribu kumuelezea kakaangu, naye anielezi vizuri kwamba amepotea kivipi yani. Kwa ndo maana brother hapa amenishauri kwamba tuje kwa mwenyekiti ili tujue tunafanya vipi yani.
Aha.
Ndo maana amenileta leo na siku ya tatu.
Leo ana siku ya tatu.
Na kijana yule bado mdogo sana.
Ah,
Kwa ndo maana brother amenileta hapa ili tujue cha kufanya, tunafanya nini.
nimekuelewa vizuri sana. Sasa cha kufanya mimi nimelipokea bwana. Kama nimelipokea na mimi itabidi nilifanyie kazi. Kwa sababu mimi ndo mlinzi wa amani, itabidi nilifanyie kazi.
Nifanyie kazi. Sawa.
Kwa hiyo kijana tujue kaenda wapi na sisi. Kama nimemuona nitakupigia simu ama nitakujulisha, na wewe ukimuona maana yake unijulishe.
Sawa. Lazima nikuletee ripoti.
Ili tupate kuhoji huyu alikuwa wapi.
Basi sawa mwenyekiti, sisi bwana tumekuletea hizo taarifa, acha sisi tuende tukahangaike na mipango mingine.
Hamna wasiwasi, mradi hicho sasa na mimi ninainuka, ninachukua jukumu hilo sasa na mimi mikononi kwangu.
Ah basi.
Taratibu hapa mimi nichomoke. Kwa sababu mbona hichi kijiji sasa vijana wanaondoka tu, wanaondoka tu. Wanapotea kiajabu ajabu, mimi sielewi. Hapo sasa itabidi nifanye taratibu na mimi niinuke nichomoke hapa nikatafiti swala lilikuwaje kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ngoja nifunge milango yangu.
Oh brother, vipi? Ndio hivyo ndugu yangu. Sikiliza kama mganga alivyosema. Sasa ndugu yangu, mimi bwana ngoja nifike nyumbani kwanza. Nifike nyumbani, baadaye tukutane tukamilishe jambo mganga amelisema.
Sawa.
Mradi tumpate yule mnyama leo leo, maana tukichelewa inaweza kwa mengine. Jambo sio dogo.
Itakuwa
Sawa.
sawa kaka.
Basi acha mimi niende nyumbani bwana.
Basi poa, nakutegea.
Hamna shida.
Haya, poa.
Wanangu, mimi hapa natoka naenda shamba kuangalia mihogo yangu ya ugali, nitarudi baadaye.
Naam. Ah.
Hodi.
Karibu mzee. Karibu sana bwana. Kwema? Nzuri bwana. Kwema?
Kwema za siku nyingi.
Alhamdulillah.
Mzee Kaburi wewe, nimekukuta.
Nipo kaka.
Aya, sawa.
Bado tunasindikiza mwaka.
Sawa. Mimi nimekuja kwa jambo moja.
Haya, lete habari. Ehe.
Jambo lililolileta mimi.
Ehe.
Najua ugeni umekujia hapa.
Ndio.
Sasa kama ugeni umekujia, hilo swala alikwambia huyo kijana muache kama alivyo. Nitamtafuta mimi kama mimi. Sawa mzee Kaburi?
Utanitafuta wewe
kama mimi
Kwa maana hiyo mimi nisimtafute
kabisa.
Sawa. Sawa, nimekuelewa kaka.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na ukiendelea kumtafuta kitachokukuta mzee Kaburu, usinitafute ubaya.
ndio ndio
Chonde chonde chonde, Sina mengi.
Kwa hiyo basi nimeshakuelewa tayari. Una mengi?
Sina mengi.
Haya kaka.
Mbona watoto mpaka sasa hivi hawajarudi? Mimi tangu ndo nimeondoka mpaka sasa hivi hawajarudi. Ngoja nikawatafute bwana. Sije nikawa natafuta cha wenzangu na changu kimepotea.
Kwa tamaa za madaraka unaamua mpaka kuwatoa kafara ndugu zako. Kata Upepo, hauna roho ya huruma hata kidogo. Ndugu zako, wazazi wako wote umewatoa kafara. Kwa ajili ya madaraka ya uchawi. Unajifikiria wewe tu. Kata Upepo. Wewe ni binadamu wa namna gani? Sasa hakuna jambo linaloanza likose mwisho.
Baba,
nakwambia mwisho wako upo. Mwisho wako upo.
Mimi ndo Kata Upepo. Wala hujakosea. Na ninapoamua langu siangalii ndugu, siangalii wazazi, siangalii takataka yote. Ninapotaka kufanya langu ninafanya. Hamna mbwa wote kunisumbua katika kijiji. Pumbavu mkubwa. Unajifanya mganga, wewe una mganga gani wewe? Mtoto mdogo tu wewe.
Sawa. Bwana hana hata roho ya huruma hata chembe. Kwa ajili ya madaraka anaamua mpaka kumtoa ndugu yake. Ndugu yake anapata shida huku na kule kumtafuta, kumbe yeye ndio amemtoa kafara. Sasa hakuna jambo lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Naona hapa sasa niombe nguvu kwa wakuu. Sasa inabidi niingie vitani.
Mlikuwa wapi?
Sema tulikuwa hapa hapa tu nyumbani.
Mlikuwa hapa hapa? Nimerudi hapa zaidi ya mara moja na sijawakuta. Na nimewatafuta kijiji kizima kokote sijawaona. Unaambia ulikuwa hapa wakati mimi nilirudi hapa?
Tulikuwa hapa hapa na mama mdogo.
Mwenzako hapo wapi? Naona mwenzako kuna kitu ananificha. Naomba mniambie wewe ulikuwa wapi?
Sisi tulikuwa hapa hapa.
Mlikuwa hapa hapa?
Eh.
Mimi nimerudi hapa zaidi ya mara moja na sijawakuta hapa nyumbani. Sasa unaniambia ulikuwa hapa hapa. Mimi nilikuwa wapi? Hebu niambieni ukweli kwanza.
Tulikuwa hapa hapa sasa.
Aya, na mama mdogo yupo wapi?
Mama mdogo ameenda shamba, ila sasa tulikuwa hapa hapa.
Kwa tangu alivyoenda shamba mpaka sasa hizi.
Hajarudi mpaka sasa hizi.
Usikuenda hivi? Wapi? Mimi si mnaniogopa. Mimi nitaendelea kuwakomesha hivi hivi na tabia yangu hii siachi.
Nyumbani. Ngoja nikakumenye nyumbani.
Mdogo wangu haonekani. Nimeenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa, lakini hadi leo sijajua kwamba yuko wapi. Si mzima huko aliko, si amekufa. Maisha yashakuwa magumu sana, maana nawakumbuka sana wazazi wangu. Sijui nifanyeje, make maisha yamekuwa magumu sana, kila ninapojaribu kupambana nashindwa yani.
Kaka. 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 Kaka.
Vipi mdogo wangu?
Kwani unawaza nini?
Nakumbuka wazazi wetu.
Usiwaze sana kaka, mawazo hayo.
Sawa.
Basi wewe mimi naenda kucheza.
Basi poa, kacheza mdogo wangu.
Unajua ile kuendesha vigari chini chini. Ah, la dasi dasi kama wa China. Naenda kucheza blaza.
Sawa mdogo wangu.
Poa.
Poa. Hapa yani hadi hapa sielewi nifanyeje. Hadi sasa hivi sielewi yani.
Kaka.
Sijui nifanyeje.
Kaka. Kaka.
Jambo nimelipata hapa. Kuna mtu nitaenda kumuuliza huyo, labda atanipa majibu kamili. Atakuwa anajua sehemu ambapo aliko yule mtu. Maana nimejaribu kuzunguka hadi sasa hivi sielewi yuko wapi.
Mpaka nyumbani sisi. Muda wa hamu si mbali nyumbani.
Acha.
Niache kama nani?
We watu kijiji kizima mpaka wanakuogopa kwa ajili ya hiyo michezo yako unayoifanya. Eh? Yaani watu unawageuza vile unavyotaka wewe.
Sio nikwambie. Yaani mimi sikuogopi wala usisumbue. Mimi chungwa na menya na nakula.
Huwezi kufanya hivyo. Jambo, kuwa na amani. Hapa naona kazi ya kwanza nishamaliza. Hapa ngoja niondoke nikapambane na kazi ya pili.
Amani mdogo wangu, hapa ndo kwa mzee Umbua.
Ndio.
Itie.
Kashafariki tangia wiki iliyopita.
Amefariki?
Na mimi ni mjukuu wake.
Toka lini?
Tokea wiki iliyopita.
Oh, basi itakuwa shida. Basi kwa mimi narudi.